Karibu tena kwenye mwendelezo wa simulizi zinazosimuliwa nami Faraja Wamamadon. Karibu uweze kusikiliza simulizi nzuri inayoitwa Shimo Baridi, ambayo imeandikwa nami Faraja Wamamadon na kusimuliwa nami Faraja Wamamadon. Pia vile vile kumbuka simulizi hii ni ya kweli. Ilikuwa Jumapili moja. Siku hiyo hata kanisani sikwenda kwa sababu nilijihisi mChovu na mwenye mawazo mengi sana baada ya kumkuta bosi wangu akifanya mapenzi na mfanyakazi mwenzangu ndani ya ofisi yangu. Siku ya Ijumaa nilikuwa nimetoka ofisini kwangu kwenda kupata kifungua kinywa kutokana na mama ntilie aliyekuwa akituletea chai siku hiyo kutokuwepo. Ikanibidi kutoka kwenda kutafuta kifungua kinywa. Ilinigharimu kwenda mpaka kwenye hoteli moja ya mjasiriamali mkongwe anaitwa Chaki. Ilinichukua takriban dakika 45 na baadaye kurejea ofisini kwangu. Nilifungua mlango na kupokelewa na kilio cha Mariam ambaye ni msaidizi wangu, huku bosi akiwa juu yake kamkamata mikono, akiwa kifua wazi na suruali yake kaishusha mpaka usawa wa magoti na jasho likimtiririka. Nilibaki nimezubaa huku nikose la kuamua. Nikiwa bado nimezubaa, nilisikia sauti ya bosi wangu ikiniamrisha kutoka nje. Niliona kanivunjia heshima na kaidhalilisha ofisi yangu, lakini kwa kuwa cheo ni dhamana, alinitukana na kuniamrisha nitoke nje ya ofisi. Kiukweli niliumia sana, ila sikuwa namna. Ilinibidi nisubiri mwenye kisu kikali akitumia kisu chake. Baada ya muda kupita, alimtuma Mariamu aniite, nami nimfuata ofisini kwake. Baada ya kufika aliniambia niketi. Niliketi na kuanza kumsikiliza. Alianza kwa kusema, Chacha, kila kitu umekishuhudia. Labda tu nikwambie, hii habari ikitoka nje ya ofisi au kwa mfanyakazi yeyote tofauti na sisi watatu, utakosa vitu vitatu. Utakosa kazi, familia na uhai wako. Habari hii ilinishtua kidogo. Nikamwita Bo. Kabla sijamaliza akaniambia hata mke wake hataki ajue, maana kampuni hiyo ni ya mke wake na akijua itakuwa chanzo cha familia yake kutawanyika. Hivyo basi inabidi nikubali kuwa msiri, hata kama mimi sio msiri. Ndani ya nafsi yangu, wakati bosi akizungumza, nilikuwa hata simsikilizi kwa sababu nilikuwa mbali kimawazo. Nilikuwa nikijisemea moyoni, huyu bosi kwanza ajue anaongea na nani, pili ajue jina langu la Chacha lina sifa gani, ajue akina Chacha huwa hatushindwi, tuna msimamo mkali na tunajiamini. Wakati nikiwa najiwazia, nilishtushwa na mlio wa meza. Nilijiitikia, ndiyo bosi, nimekuelewa. Ngoja nielekee ofisini kwangu nikamalizie kuandaa makabrasha ya kitongoji cha Mtukura. Alinikubalia, lakini kabla sijaondoka aliniambia subiri. Kisha akapiga simu, akaweka sikioni na kuuliza, vipi, tayari umemaliza? Baadaye alikata simu na kuniruhusu niende. Niliondoka na kuelekea ofisini. Nilimkuta Mariamu akiwa anamalizia kupanga mafaili kwenye kabati. Sikumsemesha chochote isipokuwa ile picha ya ule ujinga wao ndio ilikuwa ikinirudia. Kiukweli nilijiuliza maswali mengi sana. Kwa nini baadhi ya mabinti wanatumika vibaya kwenye maofisi? Ina maana nilipomtongoza alinikatalia. Na kwa nini aliniambia yeye hajawahi kushiriki? Na hii imekaaje hapa? Ina maana bosi kafaidi eh? Kweli nimeamini mwenye kisu kikali ndiye mla nyama. Ngoja nitafute pesa kwanza, ili nami nisiwe natumia muda mwingi kujieleza. Niwe naongea kwa kutumia pesa na kisu changu nami kitakuwa kikali tu. Nilijikuta nikiyatafakari hayo, lakini nikaona sio muda wake. Yameshatokea, japo ni vigumu kuamini. Niliwasha kompyuta yangu kisha nikaanza kufungua mafaili. Nikiwa bado nafungua mafaili, aliingia Jeni, akaketi karibu yangu na kuniomba nikamsaidie kazi iliyokuwa inahitajika kutumwa Baranga, na ni ya haraka sana, linatakiwa mimi ndiye nikaifanye, kwani masuala ya kutuma barua pepe yeye hafahamu. Tukiwa kwenye mazungumzo, Mariamu alidakia kuwa anafahamu na alijifunza kutoka kwangu, anaomba akamsaidie.
Nilimkubalia, ikabidi waondoke naye. Lakini Mariamu alivyokuwa akitembea alikuwa kama mtu anayechechemea kwa kutanua miguu. Licha ya kwamba alijaribu kuficha hali hiyo, lakini niligundua. Waliondoka nami niliendelea na shughuli yangu. Baadaye ilipowasili muda wa saa 8, ilinibidi niondoke ofisini na kwenda kusubiri gari ili niweze kuelekea Kiagata kwa ajili ya kupeleka mikataba ya wafanyakazi waliotoroka na vifaa vya kampuni. Wakati nikiwa nasubiri usafiri, simu yangu iliita. Kuangalia alikuwa Mariam. Nilipokea na kuiweka sikioni. Ilisikika sauti ya Mariamu ikisema, Chacha, nimeshindwa bana. Kuna baadhi ya toa nimesahau. Na kumbe ni kazi kubwa inayohitaji kuchukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba uje umsaidie mara moja, cause ni muhimu sana. Nilimjibu na kuja. Kisha nikakata simu. Huku ndani ya ofisi, baada ya Mariam kumpigia Chacha simu, waliendelea na mazungumzo waliokuwa nayo, ambapo Jenny alikuwa akimsifia sana Chacha na kumfanya Mariam kujihisi kuwa na wivu, kama ilivyo wanaume wengi wanaotumia majina ya Chacha huwa ni viongozi wa familia, ndio kaka wakubwa katika familia. Mara nyingi huchukulia kama nguzo ya familia. Akitoka baba, yeye ndio huchukua nafasi ya baba. Haya bana, hongereni akina Chacha wote mnaotendea haki majina yenu, lakini pia wana ubaya wao. Jenny aliendelea kumwaga sifa kede kede na ilifikia hatua kusema anatamani kuwa na mahusiano na Chacha, jambo ambalo lilimuumiza sana Mariam na kumpelekea kuomba kuondoka, huku akisingizia kuna kazi anaenda kufanya. Alipokuwa akitoka walikutana na Chacha mlangoni. Chacha akamuuliza Mariam, vipi? Mbona unatoka na nimefika? Chacha akamuuliza Mariam, vipi? Mbona unatoka na nimefika? Mariam akajibu, hapana Chacha, yuko Jeni, mimi naelekea kule ofisini, nataka nipeleke ile barua kwenye ofisi ya Mama Shida. Nikamuuliza, kwani Mariamu ile barua ulikuwa bado hujipeleka? Na wakati unajua pale kwenye mgodi wa Mama Shida kuna makampuni mengi sana yanahitaji tenda. Juzi kuna Wachina waliotoka Mererani Arusha, walikuja kuomba kuingia ubia, lakini walikataliwa na Mama Shida. Lakini walikataliwa na Mama Shida alikubali atapokea barua yetu kwa sababu kampuni yetu inafanya kazi na wazawa wengi. Ebu nenda uipeleke sasa hivi, nafanya haraka maana saa 9 tayari. Chacha na Mariamu waliachana, kisha Chacha akaingia kwa Jeni. Baada ya Chacha kufika ofisini, hello my bestie, mambo? Chacha alizungumza. Uko poa sana eh? Au uko poa kiasi? Mariamu aliguna. Una mambo wewe jabari la Kikuria. Mbona leo una furaha sana? Yes, kufurahi ni kawaida yangu. Nisipokuwa na furaha nitaweza kusababisha kazi isiende. Vipi? Niambie. Yaani watu wawili mmeshindwa kufanya kazi iliyo ndogo kweli? Jenny alinijibu, tatizo uzoefu wa kazi nao unachangia. Ila kwa kuwa umefika, sidhani kama kuna jambo litashindikana. Usijali Jenny, kazi ndio iliniweka hapa. Na isitoshe kwenye kampuni yetu kila mmoja anamheshimu mwenzake na kila mmoja anamchukulia mwenzake kwamba ndiye kama yeye. Nilimwambia Jenny. Wakati huo nafungua baadhi ya mafaili yaliyokuwa kwenye kompyuta yake. Nilifanikiwa kupekua faili ambalo lilinileta. Nikamwelekeza pia namna ya kutuma. Endapo siku nyingine ikitokea sipo au hayuko karibu nami, basi atafanya mwenyewe. Jenny alinishukuru, lakini mbali na kunishukuru aliniomba nisiondoke kwa haraka. Kuna jambo anataka kuzungumza nami. Ilinibidi kukubali kusubiri. Jenny alianza kwa kuzungumza. Chacha, natamani leo nikutoe auti. Niliguna. Kweli unaweza kunitoa auti kwa hapa Sirorisimba? Utanipeleka wapi? Tofauti na Baya Tilo. Alicheka sana. Akaniambia, kumbe wewe sio mwenyeji sana. Nataka leo nikupeleke Shimo Baridi. Alivyotaja tu jina, nilishtuka kidogo. Nikauliza, Shimo Baridi? Unamaanisha nini? Akanijibu, Shimo Baridi ni Jina la baa maarufu sana hapa Sirorisimba. Ina ukumbi tulivu, kuna usalama wa kutosha na vyumba pale ni bei nafuu, lakini pia hata chakula kinapatikana muda wote. Mbona umeisifia sana? Au ni ya ndugu yako? Hapana, mimi najaribu kukuelezea, na ukiingia pale utaipenda, hata mziki sio wa juu. Ukienda kupumzika wakati unafanya shughuli zako za kiofisi ambazo hazijakamilika. Alivyopasifia nilipenda. Nikamjibu, hata hivyo muda umeisha, tufunge tu ofisi niende nikaoge, utanipigia simu ukimaliza kujiandaa. Lakini sitokunywa bia leo, nitakunywa tu soda. Nilimjibu. Hamna shida, ila chakula cha usiku nitagharimia, aliniambia. Sawa, niliitikia. Tuliagana, nikaelekea ofisini kwangu. Baada ya kufika nilistaajabu kumkuta Mariamu akilia na huku akilaumu. Kwa nini lakini? Mimi nimekosea kipi kwenye hii dunia? Walimwengu hawana utu, unaowaheshimu ndio wanakuvunjia heshima. Waliwakatili wazazi wangu maisha, bado wakatudhurumu mali zote. Hivi Mungu wa yatima yuko wapi? Ni nani mwenye kusimamia uaminifu? Kama nilikuwa napitia haya yote, si bora ningejitoa uhai kuliko kudhalilika na kunyanyasika katika ulimwengu huu. Muda wote huo ambao Mariamu alikuwa akilalamika, alikuwa kainamia meza, hata akugundua juu ya uwepo wangu. Nilimsogelea na kumshika bega. Alishtuka sana na kuniita, Chacha, umeingia saa ngapi? Na ina maana umenisikia eh? Ilinibidi nimwambie kuwa ndiyo naingia, na nikamuuliza, kwani ulikuwa unazungumza na mtu? Alinijibu, okay, usijali, alafu muda umeisha ofisi, twende. Alikubali, nikamwacha anafunga ofisi. Nikaelekea kwenye ofisi nyingine kukagua na kumalizia ofisi ya bosi. Baada ya kufika kwa bosi, nilifanikiwa kumkuta bosi. Nikamtaarifu juu ya kupeleka ile mikataba kule Kiagata, na shughuli hiyo itakuwa kesho, ambayo ni siku ya Jumamosi. Bosi alinikubalia na kuniambia atanipatia gari lake. Baada ya mazungumzo na bosi, ilinibidi niondoke na kumwacha ofisini. Upande wa pili, Jeni alimpitia Mariam na kuondoka naye. Siku hiyo Jeni mpenda raha hakupanda pikipiki. Walipokuwa njiani, mazungumzo yao ilikuwa kama ifuatavyo. Jeni: Mariam, naona macho yako mekundu, halafu yamevimba. Sio kawaida yako Mariam. Mariam alijibu, hapana, si unajua siku ziko tofauti tofauti eh? Sio kila itwayo leo inafanana na kesho. Na isitoshe najihisi mgonjwa kama dalili ya malaria. Kiukweli inatakiwa weekend ya kesho niende kupima afya kwanza. Jeni aliguna. Hata kama, kwani tumefahamiana leo? Mariamu akamjibu Jeni, hebu tuachane na hayo. Vipi kuhusu ile issue niliyoagizwa na Mniko? Jeni aliuliza, Mniko yupi? Mariamu akamjibu, yule mkaka anayefanya kazi kwenye maabara ya Chacha Marriott. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza wa simulizi yetu nzuri inayoitwa Shimo Baridi, ambayo imesimuliwa nami na kuandikwa nami Faraja Wamamadon, inayopatikana kwa simu namba 0742474695. Pia kwenye ukurasa wa Facebook unapatikana kwa jina la Faraja Wamamadon. Tukutane sehemu ya pili. Lakini pia simulizi hii inapatikana kwenye chaneli yetu nzuri ya YouTube inayoitwa Faraja TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Pia vile vile maoni yako nitumie kupitia simu namba 0742474695.